Muda huu na wakati huu utakwenda kumkaribisha mgeni rasmi studio. Pandisha kwa kumleta mgeni rasmi studio. Naomba kwa heshima utasimama wakati mgeni rasmi anaingia mahali hapo.
Anashuka Mheshimiwa diwani wa kata hii ndo mgeni rasmi wa mchezo huu.
Pia kutoka kwenye chama cha mpira cha wilaya ya Kyela huwa wanakusudia kuweka mashindano. Sisi kama kampuni tukasema tutakuwa tayari kuyadhamini mashindano hayo. Ndugu mgeni rasmi, lengo kubwa la mashindano haya pamoja na mambo mengine, lakini ni kuwaweka vijana pamoja ili waweze kushirikiana, lakini pia katika kuleta afya ya pamoja. Lakini cha tatu, tunaamini kama Basai, tunaamini michezo ni ajira. Kwa hiyo niwatake vijana ambao leo mtashiriki michezo hii kuungana pamoja, msilete ugomvi, lakini mufikirie kikubwa zaidi kwa michezo hii ni furaha, upendo na ajira. Kama kampuni ya ujenzi Tanzania tunaiunga serikali ya Mama Samia kwa ajili ya shughuli hii ya kusimamia na kudhamini michezo mahali popote. Tumekuwa tukidhamini shughuli nyingi za ngoma na nini, lakini leo tumedhamini michezo hii. Zawadi zitakazokuwepo, ndugu mgeni rasmi, ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata shilingi za Kitanzania shilingi milioni 6. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Mshindi wa nne atapata seti moja ya jezi moja ya nzuri kabisa ya kiwango kizuri. Timu zitakazoingia katika 16 bora zitapata jezi, kila timu itapewa jezi. Kwa hiyo kampuni ya Basai pia itatoa jezi seti 16 kwa ajili ya kwa ajili ya timu zote ambazo zitaingia 16 bora.
Makofi mengi na vigelegele kwake.
Lakini leo pia tutagawa mipira kwa timu zote 64 zilizosajiliwa kwa ajili ya mashindano haya.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Ndugu mgeni rasmi, lengo letu kama kampuni ya Basai tunasema sisi ni wewe, na tunaamini katika kuwaweka wanakyela pamoja ili kufanikiwa katika mambo yote ambayo wanaenda kuyafanya katika kutumikia jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pamoja na mambo mengine, tunaamini kwa sasa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahamasisha vijana wawe chanzo cha kujiandikisha katika daftari la mkazi ili waweze kuwachagua viongozi wanaowafaa. Hivyo, pamoja na mambo mengine, michezo hii itahamasisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ili kila mwenye haki ya kujiandikisha na kila mwenye haki ya kupiga kura ajitokeze siku hiyo kwenda kupiga kura. Lakini pia katika ule muda uliotolewa wa siku 10 wa kujiandikisha, basi kila mmoja atumie haki hii kujiandikisha. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie ndugu zangu, zawadi zipo, zitatolewa kwa muda muafaka, na zaidi nidumishe, niwasihi vijana wetu mdumishe upendo, amani, mshikamano zaidi zaidi mkiendelea na mashindano hayo. Kikubwa zaidi mkumbuke tu lengo kubwa ambalo la mashindano hayo kuwa ni upendo, ajira pamoja na ushirikiano na mshikamano kwa vijana wetu. Hayo ndio malengo makubwa ya mashindano hayo. Baada ya kusema hayo, sisi kama Basai pia tutaendelea kupokea lile alilolishauri katibu tarafa wa tarafa hii kwa tudhamini mashindano mengine. Bila kupoteza muda, mgeni rasmi, ni kuahidi tu kwa kulingana na jinsi ambavyo kamati imeshauri na KDFA walivyoshauri, kwa tunatakiwa pia tuandae ligi ya wanawake. Basai hatutakuwa nyuma, tutadhamini mashindano hayo. Nadhani viongozi wa KDFA pamoja na kamati waandae utaratibu tu wa nini cha kufanya ili pamoja na mambo mengine ligi ya wanawake ichezwe ili kuunga mkono juhudi ambayo umeisema katibu tarafa na mama bingwa kabisa Mama Samia, kwa sababu ni mama, ni mama shujaa, mama shupavu. Mashindano ya Dr. Samia Super Cup Kyela oye!
Oye.
Asanteni kwa kulisikiliza. Mashindano ya wanawake tutasubiri ratiba kutoka KDFA.
Naomba kabla hujaondoka mkurugenzi, naomba wachezaji tupige picha ya kumbukumbu, tuonyeshe ishara ya kunyanyua hizo picha.
Asanteni kwa kusikiliza. Asante. Mimi baada ya kumaliza nimepewa pia jukumu moja tu la kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuongea na hadhira hii na kutufungulia mashindano haya. Mashindano haya ataeleza mratibu yatafanyikaje, lakini kwa namna hii naomba nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kusema neno la ufunguzi. Baada ya hapo tutapiga picha za pamoja ili kuendelea na mashindano haya.
Hai.
Dr. Samia Kyela Super Cup oye! Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, karibu sana ili uweze kusema neno tupate kupona kwa ajili ya hadhira hii. Asante sana.
Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema tena tuko katika ardhi hii, viwanja hivi vya Bwato. Ni siku ambayo imekusudiwa na Mungu. Nichukue nafasi hii kipekee kukushukuru afisa wetu tarafa kwa kushiriki mashindano haya. Mheshimiwa diwani wa kata wa Makware, nikushukuru sana kwa uwepo wako. Wewe ni jembe hakika kwenye michezo, uko vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa chama ngazi zote, kata zote, namna mlivyokuwa na jitihada kubwa kuhakikisha michezo inakwenda mbele zaidi. Niwashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa ujio wenu. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa kampuni la Basai kwa namna ambavyo alivyoweza kufanya katika wilaya yetu ya Kyela. Ni wachache sana katika nchi hii, ni wachache sana. Pesa inatafutwa kila siku na bado ina thamani kubwa sana. Katika mipango yako ungeweza kuelekeza vitu vingi sana, lakini kwa kuelekeza mipango yako kwenye kundi kubwa la vijana wangu ambao ni michezo, ninakushukuru sana. Kama Kyela hatuna kitu kizuri kingine cha kukupa zaidi ya kukuombea. Kwa kweli umeweza kutusaidia sana hawa vijana sasa, kama walivyoweza kutamka kwamba michezo ni ajira. Hakika kweli michezo ni ajira. Leo 400,000 sisi tunaitafuta kwa mwezi, lakini leo inapatikana kwa masaa machache tu, inakwenda kupatikana. Tayari ni uchumi. Michezo ni ajira, ni kweli kweli. Hapo watafanya biashara, michezo ni mahusiano. Leo tumekaa hapa kata mbalimbali, kupitia michezo hii tumeweza kufahamiana, tumeweza kujuana. Hongera sana mkurugenzi wa kampuni la Basai. Hongera sana chama cha michezo wilaya. Naona hao wadau kupatikana ni jitihada zenu binafsi. Mmeweza kumshauri, mmeweza kukaa naye vizuri mpaka amefika mahala ushawishi wenu umekuwa na tija. Hongereni sana, na naamini mnamshauri vizuri, kwa sababu kila mnaloamua kulifanya hakuna jambo ambalo tumekwama. Hongereni sana. Nidhamu inachukua nafasi kubwa sana. Hata kama ulikuwa na kipaji kizuri, lakini nidhamu yako haiko vizuri, hicho kipaji kinakufa. Ni wasihi sana, tunataka tudumishe upendo, mahusiano kama nilivyo kusudi la mkurugenzi. Kufanya michezo katika wilaya ya Kyela hategemei kuona fujo za aina yoyote, hategemei kuona fujo.